Mvutano wa wasanii nchini Kenya na Tanzania unaendelea kuibua hisia mpya kwa wadau mbalimbali ya Afrika ya Mashariki. Na hii ni mara baada ya msanii kutoka Kenya Khaligraph Jones kudai wasanii wa hip hop nchini Tanzania wamelala. Kinachoendelea hivi sasa ni kurushiana maneno kwa wasanii wa Kenya na Tanzania, huku baadhi yao wakiingia studio na kuandika nyimbo mpya na kila upande wakijigamba kwamba wao ni wazuri, lengo ikiwa ni kutetea upande wao. Wasanii hao kutokea nchini Tanzania akiwemo Rosa Ree, yeye ameingia studio na kuandika wimbo ambao unaitwa au ameupa jina la Mama Omolo, huku umandani pia akiwa amemkejeli Khaligraph Jones kutokea Kenya na wasanii wengine pia. Ugomvi huu umeenda mbali zaidi ambapo Willy Paul, mwimbaji kutokea Kenya, yeye ameamua kujirekodi video na kuipakia kupitia mtandao wake wa Instagram akisema kwamba hakuna msanii yeyote wa Tanzania ambaye anamzidi uwezo msanii yeyote wa hip hop na yule ambaye anaimba kutokea nchini Kenya.
No rapper is bigger than Khaligraph Jones in East Africa, and no singer can sing better than Willy Paul. Willy Paul. You cannot compare Willy Paul to your Simba, your Chui, your elephant, your anything, your everything, your nothing. Huh? Watanzania wengi jameni, wasanii wenu chuma tu jameni, chuma ndio wanainua tu sana. Ila mimi nainua chuma kwa mpango eh. Hapa nikipiga simba wenu hapa kata. Simba unampiga mpaka anasema bucha. Mwingine yule mwingine walisema kubana nini? Kubana pua eh? Mbili, tatu, pa unasikia boom. Nyau, nyau.
Ikumbukwe hii ni siku ya pili toka mvutano huo kwa wasanii wanze, huku chanzo chake kimeanza kwa msanii miondoko ya hip hop nchini Kenya Khaligraph Jones akidai wasanii wa hip hop nchini Tanzania wamelala na hakuna chochote ambacho wanakifanya au hawatendei haki muziki wa hip hop. Hatujajua mwisho wake ni nini, huku ikionekana wasanii wengi nchini Tanzania kuto kupendezewa na kitendo hicho.